Wapendwa katika Bwana, kama nilivyowaambia, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Aloyce Gonzaga Mtawa. Huyu alizaliwa Italia katika familia ya wazazi waliokuwa wema na wakamlea vyema katika maisha mema ya Kikristo, na baadaye alisikia wito, alijiunga na shirika la Wajesuiti kwa lengo la kuwa padre katika shirika hilo. Lakini alipokuwa kwenye safari yake ya malezi, katika wema na utakatifu wake ulitokea ugonjwa, na watu wengi waliambukizwa ugonjwa huo, na yeye aliomba aende akawauguze. Na kwa bahati mbaya naye pia aliambukizwa ugonjwa na hali yake ikawa si njema, akaomba huduma ya wagonjwa, na baada ya hapo aliaga dunia mwaka 1591 akiwa na umri wa miaka 23. Yeye alisifika sana katika maisha yake safi ya kutunza usafi wake wa moyo, na akawa ni mfano ulio mwema kwa vijana wote wa Kristo. Yeye ni msimamizi wa vijana, na hivyo tunamuomba Mungu siku hii ya leo kwa maombezi yake awasaidie vijana wetu wa Kristo waweze kuiga mfano ulio mwema wa Mtakatifu Aloyce Gonzaga. Wapendwa ndugu zangu, na katika somo la kwanza maandiko matakatifu yamesema nasi habari za ukarimu na jinsi tunavyofanya kwa ukarimu na kwa moyo safi yale ambayo Mungu anapenda tuyatende, ni hivyo hivyo na sisi pia tutapata kwa ukarimu. Anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kadiri utoavyo ndivyo utazidi kupokea. Na hivyo hivyo katika somo la Injili maandiko matakatifu yametueleza habari za kutenda wema, kwamba pale tunapotenda wema tusitende ili tutazamwe na watu, bali tutende ili tuweze kupata baraka kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Na anaendelea kusema pia habari za kufunga, kwamba tunapokuwa katika hali ya kusali na kufunga tusifanye hivyo ili tutazamwe na watu, bali tufanye hivyo ili tuweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu na si vinginevyo. Yale mema tunayoyatenda tusitende ili watu watusifie, ili watu watuone kwamba tuko na roho nzuri, bali tunapaswa kufanya hivyo, na tunamwomba Mungu atupe moyo wa kutekeleza hayo pasipo kutafuta kusifiwa au kutazamwa na watu. Tumsifu Yesu Kristo.